Faraja. Sisi bado tuko Benjamin William Mkapa hapa. Mambo ni mazuri. Da Young Africans wameipendezesha taifa, Da Young Africans wameiheshimisha taifa, Da Young Africans wamefanya hapa Dar es Salaam na Benjamin William Mkapa kupendeza. Kama unavyoona watu wamependeza, washabiki wamependeza. Dada, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Hongereni kwa ushindi pia.
Asante
Uso wako una furaha, una bashasha, bila shaka nderemo, vifijo vilikuwa vingi kweli kweli huko.
sana, na furaha. Unajua watani wenu wakiwa wanawatania alafu wakiwaambia sisi tumezoea kwa Mkapa, nyinyi hamjapazoea, alafu mnashinda. Yaani wenye uzoefu wameshindwa, alafu nyinyi ambao mjazoea kama wao wanavyosema mmeshinda. Lazima tuwe na furaha, tunafurahi.
Milioni 15 za mama leo zimetafunwa hapa, lakini zipo zile 150 ambazo Engineer Hersi aliziahidi kama The Young Africans watapata ushindi. Lipi neno lako kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? Anakutazama kupitia Super TV hapa.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu sana sana. I say sisi wana Yanga tuna furaha sana. Milioni 15 tuna furaha kwa sababu wenzetu hawajachukua hata moja. Sisi tuna 15. Furaha tuliokuwa nayo ya kipekee sana. Yaani tunafurahia kutoka moyoni, sio ya kinafiki, ya kutoka moyoni. Mungu akubariki. Mitano tena kwako mama.
Sawa, kabla hatujamaliza hapa, mimi nikisema nikupe wachezaji watatu, nakupa Fiston Kalala Mayele, nakupa Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho. Wewe hapa kwako unamprefer nani na kwa nini?
Mimi nachagua wawili.
Yes, come on.
Naomba nimchague Aucho na Mayele.
Wow.
Kwa sababu Aziz Ki amewakuta Aucho na Mayele. Kwa acha niwape wale ambao walikuwa mwanzoni.
Wape credit.
Credit zao wameanza mwanzo, tuko nao. Kwa hiyo yeye Aziz Ki ni wa kwetu, lakini acha niwape hao wawili. Yeye tupo naye, tunampenda, tunampa zaidi, tutampa, lakini acha tuwape wale ambao wamewakuta. Lakini tunawapenda wachezaji wote. Mnatuheshimisha, mnatupa furaha mwaka jana na mwaka huu mnatufurahisha sana hadi sisi wana Yanga tuna furaha hadi tunachanganyikiwa. Mheshimiwa, yani Rais Samia Suluhu aishi na rais wetu wa Yanga aishi sana sana, yani upewe mitano tena, rais wa Tanzania na rais wa Yanga.
Waswahili wanasema ukiona mtu ana furaha, hebu kaa naye vizuri, zungumza naye kwa umakini, huenda akakuambukiza ile furaha yake. Washabiki wa Simba leo bila shaka wanaona wivu fulani hivi kwenu, waongee vizuri na nyinyi.
Yani sisi jana wakati wao wanacheza tuliwapa bless kwa sababu tulisema tunaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo lakini wao sisi wakati walikuwa ni watokea vinyungu kwamba tuone sisi tumezoea kwa Mkapa, sisi kwetu nyie hamjawahi kutoboa sisi nini. Lakini bwana si semaje, lakini sisi ndo tumetoboa, afu wao hawajatoboa jana.
Everything is all right here kwa Benjamin William Mkapa. Dada ana furaha kweli kweli. Hebu tuambie kwanza mitaa gani au sehemu gani ambako wewe watokea?
Makumbusho.
Wow, mjini hapa hapa.
Hapa hapa.
Furaha ipo kweli huko Makumbusho.
Ipo mjini hapa hapa, natoka nao furaha hapa hapa mjini, na nimekuja na kuja hapa Taifa kila mchezo ukichezwa wa Yanga niko hapa.
Sawa sawa, neno lako la mwisho kabla hatujahitimisha na watazamaji wa Super TV.
Tunawapenda wachezaji wa Yanga, sisi wananchi wenu wa Yanga tunawapenda sana, tunawathamini. Mheshimiwa wetu Eli tunakupenda sana, GSM tunakupenda sana. Miaka 500 kwako GSM Eli na wachezaji wote. Hakuna kuondoka mtu, wachezaji wote tubaki kwa sababu mnatupa furaha sana, haijawahi kutokea.
Big tano kwako dada, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Hujatukumbusha jina.
Mimi naitwa G Luwago. Hilo ndo jina langu.
G Luwago, asante sana. Mimi naomba kukamilisha na G Luwago kutoka hapa Benjamin William Mkapa. Furaha, bashasha, derebo, sura yake inajieleza. Mtu mwenye furaha hakuna haja ya kuuliza hey, furaha yake inatokana na lini? Furaha yake inatokana na zile gongo tatu ambazo The Young Africans wamemzawadia Tupwi Engla Babaze Mbeleo hapa kwa Mkapa. Mimi ni Dennis Mbongo Newcomer, nyuma ya kamera naitwa IMD Juma. Hii ni Super TV, endelea kusubscribe, ku like kule mjini YouTube, uendelee kuwa karibu na familia ya Super TV. Hello.